Limeandaliwa na Baraza Kuu la SUPKEM. Lengo na shabaha ni kuwajumuisha viongozi mbalimbali, madaktari, mashehe, maprofesa na hata wanachuoni wetu, na pia ni kongamano ambalo limewakusanya viongozi kutoka counties mbalimbali, kaunti ya Lamu, kaunti ya Kilifi, kaunti ya Kwale na hata kaunti ya Mombasa. Na vile vile lengo na shabaha la kongamano kama hili ni kutaka kujumuisha maoni, mawazo na fikra ambazo zitaweza kusukuma mujtamai mbele na pia kuuenua mujtamai wetu kwa jumla.
Hakika mkutano kama hunu ukifanywa na baraza, ni wazi kwamba kuwa baraza la tuonesha ikhlasi yake, imekusanya watu watowe maoni, na hii ni faida kubwa ya kujiburai, kujitoa makosani. La kwanza. La pili ni kama zile rai zilotoka na maoni yalotoka, lau si mkutano kama hunu hakuna angeweza kutoa rai zake wala maoni yake. Kikubwa ambacho kwamba sisi tukitaraji ni kwamba zile rai na yale maoni yalotolewa yazingatiwe sana, sababu ndio yatasalimisha hili baraza kuonekana kweli lataka kufanya kazi.
Na mara nyingi zama zetu na taasisi zetu zote huwa hazina mshawara baina yao na wale wanaowakilisha wanaotumikia. Inshallah mfumo huu ulioanzwa na Baraza Kuu sasa ya kutoka ushauri na maoni kutoka kwa wale ambao wawakilisha na sisi umma wa Kiislamu ni jambo la maana. Kitu muhimu ni kuyasikiza maoni, kuyapima, kuyatekeleza, na mambo tuyafanyeni sasa kiutaalamu, kuwe ni na mshawara wa kuhusisha wasomi, wataalamu wa mambo tofauti tofauti. Ikiwa masala ya taalimu tuweke wasomi walioko katika nyanda za taalimu, ikiwa mambo ya kiuchumi tuweke wasomi walioko katika nyanda za usomi, na tusiwate nyuma wanazuoni wetu katika mambo ya kutuongoza katika irshadat za dini. Maoni aliyotoa Profesa Shauri ya kwamba kuwe na mshawara, muungano au ushirikiano baina ya wasomi au wa mambo ya kisekula, wasomi wa university, wa lecturer, maprofesa na wanazuoni wetu ni jambo la maana sana. Wametengana, na kama alivyoeleza pale, mpango huo tuliujaribu sisi Riadha wakati wa msimu wa Maulidi kuwahusisha wasomi na maprofesa na wasimamizi wa vyuo vikuu tofauti tofauti, na tumeiona natija yake.
Imeonekana iko haja kubwa ya viongozi na misikiti na markaz kujuana na kutoa huduma pamoja, kusiwe kuna duplication katika huduma zote.
SUPKEM status yake ni umbrella organization, na sisi tutaweza kuwa na sauti nyingi kabisa, lakini ndugu zangu, wazee wangu, tusidanganyane, sauti yetu itakuwa hafifu ikiwa sauti ya baraza hakuna. Maanake kwa nchi kama hii sisi ni minority kama jamii ya Kiislamu. So sisi kile ambaye itatuokoa ni kuwa na sauti. Kile ambaye inaweza kutuokoa ni kuwa na organization, kwamba kila jambo letu tufanye kwa taratibu na kwa malengo, tusije kuwa ni watu ambao wanatembea na hawajui wanaelekea wapi.
Lakini na mimi ningependa kuhimiza na kushangilia kuweko baraza la wanazuoni ndani ya SUPKEM. Kitu hiki kimenikuta mimi na kimenipata mimi na kimenitosheza. Sisi la kufanya nisiye nikaonekana nimekifanya kitu kwa ushauri wa nani? Sisi tukumbuka muhdhari huko tulikwenda Misri, na mimi nikiakilisha Baraza Kuu la Waislamu pamoja na muhdhari na ujumbe wengine walimu wa Pwani University kule, tukasikilia mpaka Skandaria. Tukaambiwa sisi kule mkuu wa Jamia ya Skandaria, sisi tuna scholarship 35 kila mwaka tuzitoa, mwazipata? Kisa tukaambiwa hapa hapo kwamba Henry Moi University ni kuru huko. Tayib, zapekwa Moi University, ngabasi hakuna hata Muislamu mmoja, hata Muislamu mmoja hapati minah dirasia, scholarship za masomo ya hali ya juu, matibabu, kulima na mfano wake. Zitu hizi hazijulikani. Kuna mbali minah scholarship ambazo kwamba zaetwa kutoka Al-Azhar Sharif, waliokuwa na manyara ndio huweza kuzinyang'anyia, wakawapa vijana zao hata hawana muahilat za kuwasaidia kwamba waingie katika hata ibtidaia ya Azhari hawana. Hata wale kule hutuambia, nyinyi mbona mtuletea watu namna hii? Sababu hakuna uongozi. Mudhari akumbuka tulikwenda mpaka kumzuru Sheikh Al-Azhar, akanipa anwani yake ya haswa, akatoa amri, mpeni Ahmad Badawi anwani yangu ya haswa, hata saa 8 za usiku nipigia kama muna shida yoyote. Mpaka sasa hakuna chochote kilichokuwa. Lakini hili la kuundwa baraza litanisaidia sana mimi kwa mambo mahususi ambayo hambiwa fanya. Sasa nikiyafanya kibinafsi ni tofauti yakifanywa kibaraza, hiyo iko wazi. Mfano mchache, alaka yetu sisi na chama kikuu cha ulamai kilioko Moroko, niliwashambulia nikawaambia hiki chama chaitwa Muassasat Muhammad Sadis lilulama al-Afariqa, hiki ni chombo cha mfalme Muhammad Sadis wa ulamai wa Kiafrika. Hebu tuambie huku kwetu ni nani mwanachuoni katika hao waliowateua? Tuambie ni mmoja tu. Pamoja kwa tuwaheshimu, hatuwadharau shakhsia zao, ujuzi wao, lakini ujuzi ni kitu mbali na kuwa ni mwanachuoni ni kitu mbali, tukipendelea uwanachuoni wa kidini. Wallahi wanaambia wewe bwana katuletee majina, ila hilo ndio basi tofanya mimi siwezi kuwaletea majina. Sasa akatuambia basi andika katika ubalozi wetu wafanye kitu kama hiki, na watanabahishe kwamba hiki chama ni cha ulama ila farika, wasiwe na haraka kughurika na madhahari. Mtu na cheo, mtu ni waziri, mtu nini, sio. Na nikamwambia ndio inayotakikana, sio namna hiyo. Baraza likiweka kitu kama hiko litatusahilishia kuwateua wenye kutufaa katika mambo yetu ya kidini.
Sasa changamoto ya SUPKEM na sote ambao kwamba tunkuja hapa, ni lazima tuchukue umuhimu wa umoja wetu na tusikubali kutenganishwa na serikali wala na sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu udhaifu wetu ni nguvu ya wenzetu. Hata kama tutakosana, tukosane humu, tusikosane kwa social media, tusikosane kwenye magazeti, tusikosane kwenye vyombo vya habari. Simpendi Olenado na kesi naye, mpigie simu msuto takavyo. Olenado hakupendi wewe, akupigie wewe simu akusuto takavyo. Lakini mbele hukubaliani na kadhi, hatuna haja kumpinga kadhi kwenye hadhara. Kila tunavyoshushana hadhi, haumshushi hadhi kadhi wala Olenado wala sheikh fulani wala ustadhi fulani, twashusha hadhi Uislamu mbele wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ikhwata alkiram, hili ni lazima tuondoe ni hasad ndani ya nyoyo zetu na tuheshimiane. Tuondoe hasad kwenye nyoyo zetu na tupeaneni heshima. Na langu la mwisho, naomba SUPKEM tena, hili limetumika kutufanya tuwe madhaifu zaidi. Leo ukiwa umemaliza shule sekondari inakubalika, lakini ukiwa wewe ulimaliza madrasa haikubaliki. Kisha ukimaliza madrasa mathalan thanawi, imani ya Munawwar ama ni ya Mahad Kisauni, ukaenda zako Sudan, ukija na degree haikubaliki hapa Kenya, unaambiwa hukusoma form 4. Sasa ile thanawi ya Kiislamu haina maana, kwani lugha ya Kiarabu si katika lugha, lakini ndivyo wanavyotaka kutupeleka. Sasa ukiwa wewe ni msomi wa lugha ya Kiarabu, wewe si msomi. Mmemwona Alhabib mwenye baba hapa, angalia experience, Angalia elimu, angalia uhodari, lakini gone to waste kwa sababu ati hakusoma Kizungu. Nonsense. Kwani Kizungu ndo lugha peke yake ambayo kwamba yaonesha watu ni wamahiri wa elimu? Abadan. Bali Kiarabu ndo lugha ambayo kwamba usipoisoma labda wewe si msomi. Kwa hivyo bwana, hiyo ni changamoto, lakini serikali, na hatuna haya kusema, serikali yatumia hicho kama kigezo cha kutubagua katika elimu, na ndio imeturudisha nyuma mkoa wa Pwani, kwa sababu vijana wamesoma lakini degree haina faida.
SUPKEM must move from traditional style of leadership to transformational style of leadership, ili kusudi kuwe na uwazi, watu wapate kuelewa SUPKEM inafanya mambo gani, ina shida gani na inatatua shida zao kivipi.
Naomba tusitoke hapa ila katika maamuzi tutakayoyatoa ni kusizungumze shekhe yoyote wala mwenye chama chochote kuhusu jambo la Waislamu ila baada ya kwamba tumeamua sisi Waislamu kwa vyama tofauti. Nafikiri hili litafunga wengi midomo, na hata wakizungumza watu hawatosikiliza, kwa sababu Waislamu walikaa siku moja Forodhani, tarehe ngapi leo, wakatoa uamuzi ya kwamba kusizungumze yoyote kuhusu jambo la Waislamu ila baada ya kuafikiana. Kwa hivyo akitokea ndugu yangu, sina chuki naye na tupendana, mfano ndugu yangu Sheikh Juma Ngao, pengine wenyewe hamtaka kumtaja, akitokea akizungumza na makosa mfano, watu watajua kwamba huwa amezungumza ni haki yake, hakuingia katika muungano. Akitokea ni Abud amezungumza yeye peke yake, asema watu huyu ni yake. Lakini wakatakapozungumza statement ya Waislamu kwamba bwana, sisi tunazungumza kama wana vyama tofauti tofauti vya Kiislamu chini ya mwamvuli wa SUPKEM kuhusu msikiti ambao umevunjwa, itajulikana kwamba hii ni sauti yenye nguvu. Sisi kama Waislamu na hususan vijana wa Kiislamu na viongozi wa Kiislamu hatujui namna ya kuwashughulisha wanasiasa mpaka wakawa wanaoheshima na adabu na Waislamu. Hilo hatulijui sisi. Lakini kwa upande mwingine, hata ukaenda katika ofisi sema nyinyi mashekhe nyinyi hamuji kwetu sisi, kisha ukete msikitini mkashambulia. Tufundisheni namna gani ya kuweza kuwashughulisha wanasiasa mabongo yao mpaka waone hapa kuna hatari, leo nikitofanya hili mimi nitatolewa katika uongozi. Japokuwa tuchezewa, tutapelekwa simandi modhar khitambi girba goji goji girba, tutapelekwa Kiyahudi tukirejeshwa Kinasara. Lakini tukifundishwa namna ya kuwashughulisha, namna ya kuwasonga, tutaweza kufaulu.
Lakini mara nyingi tukikutana hivi, tuzungumzeni yale ambayo tutakuwa tuna focus, tunalenga Uislamu na Waislamu kurudisha hadhi yao na kitisho, ili huyu mnayemzungumza Chief Kadhi aweze kuwa kama Chief Justice akiwekwa kwenye Supreme Court na yeye yuaja kama mshauri. Lao kuna kitu kitakwenda kinyume na Uislamu, ataonesha hichi hakiruhusiwi. Lakini atakuwaje huyu wakati akisema mwezi mimi nampinga? Je, ndio adabu? Akihudhuria maulidi si Chief Kadhi wangu tena. Wazee waliopita walikuwa aweza kwenda maulidini na yeye hakubaliani na maulidi, aweza kumbebea shekhe mwenzake kiatu na watu wote wajua kwamba huyu na huyu hawasikizani. Turudini pale, utaona hata asiye sisi atatuogopa.
Kwa hivyo lazima tuendelee kubaki hivi hivi tukiwa wamoja, pamoja na zile tofauti ndogo ndogo. Tofauti ndogo ndogo hazikosekani, lakini zisifanye zile tofauti ndogo ndogo zikatufanya sisi tutengane kwa ukubwa, tukawa hatuna tena hata sauti, hata harufu hatuna.
Hatuna cha kuwalipa ila ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awarejeshe salama majumbani mwenu na ajalie hatua zenu ziwe katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, atupe kila la kheri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.